Master Chungu.
Ended Yanga's run to the CRDB Cup title.
Yes.
How disappointing was it, and what do you think was the problem that made your team fall?
Very disappointing. We wanted to play yet another FA Cup final. Unfortunately, that's where it came to. Congratulations to Azam. Now our minds are focused on the next game, and we'll come back stronger, inshallah.
Coach, going to, can you stand please? Just 2 minutes, please, coach, 2 minutes.
Asante sana. Pole, pole.
Kuna kocha Shakaboka Mede Mede.
What do you think?
Mede Mede Mede. Ita hatari. Kocha mkuu, kocha Gamondi.
Slip kidogo tu, concentration kidogo tu ilipotea, akaweza kutumia uzoefu ambao yuko nao Kitambala, akapata goli la tatu na tukaa kwenye mashindano. Kwa pati ya kwanza hiyo story tumepoteza mchezo wa nusu finali, lakini pati ya pili ya hiyo story ni baada ya misimu mitano ndio Young Africans Sports Club inafungwa mchezo kwenye kombe la shirikisho la CRDB. Upande mwingine it's a success story kwetu sisi kwenda misimu mitano alafu unakuja kufungwa mchezo kwenye msimu wa tano. Maana kuna kazi kubwa tumeifanya kwa kipindi cha misimu yote ambayo tumeshiriki kwenye kombe la CRDB. Tulikuwa tunajua kuna siku itafika tutapoteza, na hiyo siku imefika, siku ya jana. Tunasema alhamdulillah. Sasa akili zetu tunazielekeza Zanzibar kwenye kombe la NBC ambayo limebakia.
Ni sawa kusema na mnakaribia kudondoka kama ambavyo mijadala imeanza kuzungumzwa huko kwa wachambuzi na vyombo mbalimbali.
Mijadala ya Yanga kudondoka haijaanza jana. Mijadala hii imeanza muda mrefu sana. Ipo hivyo kibinadamu, the more mtu unakuwa uko juu sana, watu dhaifu dhaifu wenye roho mbaya roho mbaya wanakuwa wanakuombea kila siku ushuke. Ndio kawaida hiyo ya kibinadamu, wako hivyo. Kwa hiyo sisi watu kutuombea, kutusema mabaya kwamba Yanga inafanyaje inafanyaje, ilianza muda mrefu. Zikitokea moment kama hizi, ndio watu wanalipuka sasa kwa furaha kuanza kuongea maneno mengi. Sisi kama Young Africans Sports Club tunafahamu tunashiriki mchezo wa mpira, mchezo ambao unaweza ukafungwa, mchezo ambao unaweza ukashinda, na ndio maana nimewapa rekodi for five season tumedominate michuano ya CRDB miaka mitano tunashinda tunashinda, na hata msimu huu ambao tumekosa kuchukua kombe tumetolewa pia kwenye hatua ya nusu fainali. Kwa maana yake kuna nguvu kubwa kama taasisi tulioiweka kwa kipindi cha miaka 5, na imefika siku mpira umetenda haki, ameshinda Azam. Tumemshukuru Mwenyezi Mungu, tunaelekea kwenye mipango inayofuatia.
Mmeshindwa kufunga Azam ambaye alikuwa na kadi nyekundu uwanjani, mnakwenda kucheza naye Zanzibar katika upande wa ligi kuu ya Tanzania Bara.
Sasa labda uwe mgeni wa mchezo wa mpira, sio mechi ya kwanza timu kuwa pungufu alafu ikashinda mechi. Sio kwamba imeanzia sisi Mkirumba jana. Kwenye football mifano iko mingi zaidi hata ya buku, nikisema nikupo, timu zinakuwa pungufu zinakwenda kushinda mchezo. Ni siku imekuwa nzuri kwao, siku imekuwa nzuri kwao kwa sababu ukiangalia tulikamata ule mchezo na wakifunga goli sisi tunakuja kusawa, tunakuwa juu, tunasawa, tukishasawazisha goli tunashuka tena chini, tunaacha makosa yanatokea, wanafunga goli la pili, tunachukua mchezo, tunafunga na sisi tunasawazisha, alafu tunapoa. Ndio mistake ilikuwa hiyo tu kwamba moment ambayo tunapata goli tunataka tumalize mchezo, hatuumalizi, tunapoa tena. Wao wanaanza kucheza mtafute, mara amepata kona.
Inapigwa wanafunga na sisi tunaamka tena. Sababu hata wanafunga goli la tatu, Depu pia alisawazisha. Ikawa 3-3. Manake dakika ya 104 wamefunga, dakika ya 118, 114 wamefunga, 118 tukasawazisha. Bahati mbaya tu ule kibendera akahukumu ni offside. Lakini inakupa picha kwamba tulikuwa tuna react kwenye matukio yao. Tulikuwa hatuanzishi sisi matukio makubwa ya mechi. Mpaka wafunge na sisi ndio tunaamka tunasawazisha. Kwa hiyo ilipofunga goli la tatu sisi tukasawazisha, mwamuzi ndio hivyo tena akalikataa, mechi ikaimalizia. Kwa hiyo tunaamini ni makosa yetu wenyewe jana kushindwa kwenda hatua ya fainali. Ni makosa yetu wenyewe ya kimpira na wala sio ni kimpira kwamba tulikuwa tuna react, hatuanzishi sisi matukio makubwa ya kimpira. Kwa hiyo imekuwa faida kwao. Wao walikaa nyuma na wana wachezaji wazoefu ambao wanaweza kucheza katika game plan yao. Mungu akawasaidia, sababu hata goli lao tatu ni mistake ambayo hutegemei kuiona kwa bei kama Baka. Kwa hiyo ikitokea, maana yake unajua leo ni football imeamua. Ni bahati mbaya imetokea. Baka naye ni binadamu kama binadamu wengine, anafanya makosa, fanya kosa moja ambalo limehukumu safari yetu ya CRDB. Tumesema alhamdulillah, nguvu tunaihamishia kwenye kombe la NBC. Uzuri ni kwamba ng'ombe hata akonde vipi hawezi kuwa kama mbuzi. Sisi na mabara yetu tunawapitia yote. Msimu hatuwezi kutoka Kapa, tunakwenda kupambana Zanzibar inshallah, tushinde mchezo huo, tumalize msimu na kombe la NBC inshallah.
Kisaikolojia wachezaji mnapambana vipi kuwarejesha katika hali zao?
Wachezaji wakubwa wana uzoefu mkubwa na wanajua nini ambacho wanayanga wanakitarajia kutoka kwao sasa hivi. Bado mechi tatu, bado Azam, bado TRA, bado JKT. Wao wanajua, wala hahitaji mimi kuzungumza. Vijana wamepata feedback ya mashabiki wa Yanga na uzuri, asilimia kubwa mashabiki walikuwa wako very positive. Tumefungwa sasa akatupambanie ndio tuchukue ubingwa wa ligi kuu. Ndio ujumbe ambao wana Yanga walikuwa wanawatumia wachezaji. Tumepoteza leo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunaomba kapambaneni kwa jasho lenu lote tuchukue ubingwa wa NBC. Kwa hiyo sasa hivi tumetoka hapa na hii ruti mmeziona, lakini nyie
Ratiba hii
mmeona ruti zetu eh? Kigoma, Arusha, Mwanza, Zanzibar.
Da, Zanzibar. Ratiba
mmeona, lakini
ratiba hii pia ni sababu ya haya yote.
Tazama. Kigoma, Arusha, Mwanza, Zanzibar. Tazama. Alhamdulillah, tafanyaje sasa? Tafanyaje? Hakikisha Yanga abebi yote. No, tunayaona alhamdulillah. Tunayaona.
Kama kuna kampeni.
Hakikisha Yanga abebi yote ndo haya. Kigoma, Arusha, Mwanza,
Zanzibar. Ni mechi ngumu zote.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu tujalie. Tuchukue ubingwa wa NBC maana
Na ya jana
tunayoyapitia sisi
inaweza kuwa ni sababu pia ya ratiba.
Ama jana nimesema ni mpira. Yaani sisi jana tumehukumiwa kimpira na tumefanya makosa wenyewe kushindwa kuimaliza ile mechi kwenye muda ambao tutakuwa tuimalize ile mechi. Kwa hiyo wala ndio maana hata mwamuzi hujasikia tunamlaumu. Tunataka Mohamed mkono tu, kama kuna makosa akafanya watayapitia wenye kamati. Wala hatujamlaumu sisi. Tuko very clear, tumeheshimu football, wameshinda. Tunajipanga na NBC sasa.
Zungumza na wanayanga ambao mioyo yao imevunjika jana kuishia nusu fainali.
Hata mimi watani zangu siwaelewi baada ya matokeo ya jana. Ni wamefurahi au wamechukia?
Kwa sababu walikuwa wanawataka nyinyi fainali.
Sasa ndio nijue, yani wao wamefurahi au wameumia?
Wameumia.
Wameumia ndio wamekwambia hivyo.
Si ndio wanavyosema.
Maana sijaelewa, yani kama waelekeleweki hivi. Yani wamefurahi au wameumia?
Kabla ya mechi walikuwa wanawataka nyinyi.
Sasa mbona wamefurahia baada ya siku kufungwa? Sio wangesikitika?
Lakini siku zote
Msiwaamini hao, msiwaamini. Sisi tunakwenda kupambana hiyo NBC bado mechi tatu. Naamini inshallah tutapata matokeo mazuri. Mechi ya jana ile, unajua kwenye ndege nimekaa hivi, kuna wakati fulani usingizi ukanipitia hivi. Chances zikawa zinanirudia kichwani nikashtuka hivi. Wallahi kwenye ndege toka Mwanza nilikuwa nimekaa nimejifunika yale mashuka yale. Nikalala, kuna chance moja ikanijia hivi. Sio katoka wapi yule Mekilawi rafiki yangu akaugonga ule mpira pap, nikashtua kwenye ndege hivi. Yaani mechi ambayo hata usiku ukilala nafasi ulikuwa unaziona, lakini ndio sio siku yetu, yani bahati mbaya tu. Ndio maana nasema Azam wameshinda jana, wafurahie na hata.